Kwanza kupata update zetu, bonyeza neno subscribe, bonyeza alama ya kengele. Asante.
Naitwa Mariam Birari. Katika filamu hii nimeigiza kama mwanamke mwenye roho nzuri. Ila katika swali lako ulioniuliza, filamu nyingi za Watanzania tunaikti mapenzi. Sisi tumejikita katika filamu za kuelimisha jamii. Labda wao wanaoact filamu za mapenzi wanaona soko lipo huko, ila sisi hatuko huko. Tunaona filamu hizi tunazoziigiza za kuelimisha jamii na vijana ni nzuri zaidi kuliko za mapenzi, kwa sababu mapenzi watu, yani toka muda watu wanaelezea mapenzi, mapenzi, mapenzi. Sisi tumeamua kuhama kwenye mapenzi na kuenda kwenye kitu kingine.
Pengine hamuoni kwamba mtapata changamoto ya soko?
Hapana, sioni kama tunapata changamoto ya soko. Filamu zetu tunaziuza vizuri na watu wanazipenda, wanatupa sapoti kubwa sana, na ndio maana tunaandaa vitu, tunazidi kupata nguvu ya kuandaa vitu vizuri, na tunawaahidi Watanzania kuandaa vitu vizuri zaidi ya hivi tunavyovitoa. Hatuamini katika mapenzi, tunaamini katika filamu za kuelimisha jamii.
Nini ushauri wako sasa kwa Baraza la Sanaa la Taifa pamoja na Wizara ya Michezo?
Baraza la Sanaa nchini, mimi nalishauri litukubali kwanza sisi wasanii, hususan wa mkoa wa Shinyanga. Mkoa wa Shinyanga unaonekana tumelala sana kisanaa. Tunaonekana tuko chini sana, lakini sio hivyo. Shinyanga kuna wasanii wazuri ambao wanaweza kuigiza kitu cha uhalisia na kikaonekana ni sanaa ambayo inaweza ikampandisha mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ninawaomba Baraza la Sanaa watupe kipaumbele sisi kama wasanii wa Shinyanga, kwa sababu imeshaonekana wasanii wapo Dar, mikoani hamna wasanii, ila sisi kipaji chetu kinaweza kikawazidi wasanii wa Dar. Tuko juu, na ndio maana katika filamu yetu ya Laana ya Mke, Mwenyezi Mungu ametusaidia mpaka tumepata tuzo. Majaji sio wajinga kutupa ile tuzo. Wameona tulichokifanya, tumefanya kitu kizuri ambacho kimevutia wananchi, kimewavutia na wenyewe, ndio maana wametupa tuzo. Na tuna imani na hii filamu yetu ya Mimi Sio Mwehu itakwenda kufanya vizuri katika tasnia yetu ya filamu.
Ili uwe wa kwanza kupata update zetu, bonyeza neno subscribe, bonyeza alama ya kengele. Asante.